Okay. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imani Hai TV, Online TV, popote pale ulipo, natumaini u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Karibu katika kipindi cha Meza ya Saikolojia, na tunaanza mdogo mdogo kufungua kurasa za kitabu kikubwa kabisa cha saikolojia, saikolojia ya mwanadamu. Kwangu mimi imenichukua miaka takriban 3 kwenda shule kusoma, kupata elimu kuhusu saikolojia na kufanya majaribio kadhaa, mitihani na kuandika research, na kwayo nimeweza kupata elimu ambayo binafsi nakiri kwamba imenisaidia. Kama nisingepata mafundisho haya ama elimu hii ama ujuzi au taaluma hii ya saikolojia, pengine nisingeweza kujijua, nisingeweza kutawala maisha yangu, nisingeweza kutawala hisia zangu, nisingeweza kuwa mtu ambaye mtu bora kati ya watu. Kwa hiyo nakuomba wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, kipindi hiki kipe muda, kipe nafasi, jitahidi kusikiliza na usikose. Na kama kuna jambo zuri utalipata, ni vyema ukalishare kwa ndugu zako, kwa marafiki zako, kwa majirani zako na wale wote ambao unaona wanapitia matatizo mbalimbali ya kisaikolojia, wameshaathirika na magonjwa ya kisaikolojia, na hivyo wana shida ambayo tunaisema sasa afya ya akili. Afya ya akili. Umeona? Sasa katika kipindi hiki cha Meza ya Saikolojia, tutaanza kwa kuziangalia hadithi mbalimbali za watu mbalimbali ambao waliwahi kupitia magumu ama matukio mabaya ya kusikitisha katika maisha yao, lakini hawakukata tamaa, hawakufa, hawakujiua, hawakuchukua hatua zozote mbaya ambazo zingeweza kuwafanya wafutike ama kuharibu jina lao. Tutaangalia maisha ya waigizaji maarufu, wanamichezo maarufu, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, na hata mtu mmoja mmoja, kesi ya mtu mmoja mmoja, kutokana na uzoefu wangu na kazi mbalimbali ambazo nimewahi kuzifanya na watu mbalimbali, makundi ya watu ambayo nimeweza kukutana nayo, na ushuhuda mbalimbali wa watu ambao wameweza kutoa kutokana na changamoto za afya ya akili. Ndugu mpendwa, neno la Mungu linasema, ajidhaniaye amesimama na angalie asianguke. Ajidhaniaye amesimama na angalie asianguke. Huenda hiki ninachokisema sasa, ninachokifundisha sasa, ukaona hakina maana kwako, hakina faida yoyote kwako, na usikipe umuhimu. Na kuomba tafadhali sana, na kuomba tafadhali sana, fuatilia haya ninayokueleza, na mwisho wa siku utakuja kunishukuru baadaye. Karibu.